Leo hii nimekuja kuleta ujumbe wa serikali. Mara nyingi nilitamani sana kuja kushiriki ibada pamoja nanyi, lakini wakati wa Mungu naona ulikuwa haujafika. Kila nikipanga inatokea kazi au dharura fulani, nashinda kushiriki ibada pamoja nanyi. Lakini wakati wa Mungu umekuwa ni sasa, na mimi nimekuja na ujumbe, na ujumbe huo si mwingine bali ni ujumbe kuhusiana na kujiandikisha katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo ni siku ya mwisho ya mwananchi au wananchi kujiandikisha kulingana na ratiba yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba waumini wa kanisa la Lutherani usharika wa Tunduma, wale ambao hamjajiandikisha, mtumie fursa hii mkitoka kwenye ibada takatifu muende mkajiandikishe. Na wale waliokwisha kujiandikisha, tunaomba muwe mabalozi wazuri kwa kuhamasisha watu ambao bado hawajajiandikisha waweze kujiandikisha. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana, kwa sababu ni uchaguzi wa ngazi ya chini kabisa ambao unachagua viongozi wa ngazi ya mtaa, kwa maana ya mwenyekiti na wajumbe ambao mtashirikiana nao katika shughuli za maendeleo, lakini kutatua changamoto na kero mbalimbali katika ngazi ya mtaa na kuzileta katika ngazi zinazofuata. Hivyo mchague viongozi ambao mnaowaona watawaletea maendeleo yenu. Kwa hiyo usipojiandikisha utapata hiyo na fursa. Mwezi ujao tarehe 27 ndio itakuwa siku ya uchaguzi. Kwa hiyo nawaomba tena mjiandikishe ili mtende haki katika kuchagua na kutimiza wajibu wenu. Lakini vile vile na ujumbe mahususi. Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya kila namna kuhakikisha watu wanajikwamua kiuchumi, hasa katika makundi maalumu, makundi ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Kwa halmashauri yetu ya Tunduma tumetengewa zaidi ya bilioni 4.5 kwa ajili ya mikopo yenye masharti nafuu na yasiyo na riba kwa wakina mama, vijana na wenye ulemavu. Kwa hiyo kwa vijana na wanawake, mjiunge katika vikundi vya watu watano watano, muonane na viongozi wa serikali za viongozi wa kata, watendaji wa kata, watawapa maelekezo namna ya kujisajili ili muitumie fursa hii. Na Tunduma ni mji wa kibiashara, kuna shughuli nyingi ambazo zinachagiza kiuchumi, zinahitaji mitaji. Msiende kwenye mikopo ya kausha damu wakati serikali imetenga mikopo rahisi kabisa. Kwa maana mkikopa milioni 1 mnarudisha milioni 1. Kwa hiyo msiache kuitumia fursa hii, hasa wakina mama na vijana. Na kwa upande wa watu wenye ulemavu, mtu mmoja mmoja anaweza akakopa. Kwa hiyo fursa hii msiiache kuitumia sana sana, hasa mama zangu. Kwa hiyo muichangamkie, dirisha limeshafunguliwa, mkasajili vikundi vyenu, na wengi hapa Tunduma wamekuwa wakichangamkia. Na Tunduma imetenga hela nyingi sana kwa ajili ya biashara. Bwana Yesu asifiwe waumini. Naona utulivu huo unawafanya watu mtafakari jinsi gani mtazikopa hizo pesa. Kwa sababu baba mchungaji, ukiwa na waumini wenye nguvu ya kiuchumi, na kanisa nalo limepata uchumi, hata sadaka yake haitakuwa sawa na watu ambao hawana uchumi. Hata migogoro kanisani haitakuwepo, kwa sababu mtakuwa mnaongea kitu kimoja. Kwa hiyo mimi niwachagize sana katika hili.
Hiyo ujumbe wangu mimi ni huo, lakini tuendelee kuiombea serikali, tumwombee Mheshimiwa Rais, tuombee sisi viongozi. Kazi ya uongozi ni ngumu, na baba mchungaji, kwa unyenyekevu kabisa tunategemea sana maombi kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ni Mungu amewateua, Mungu amewaleta kwa ajili ya kutuombea sisi ambao tunatimiza majukumu mbalimbali ya serikali. Lakini muendelee kutushauri kwa pale ambapo tunatetereka au tunakiuka au unaona kuna jambo fulani, msinung'unike, mtuite, tushauriane, tuelezane ili tuwahudumie wananchi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Waumini, niwashukuru sana. Nitaendelea kuja hapa kuabudu nanyi, na leo nimepanga angalau nipate baraka kwa kuendelea kukaa hapa, angalau pale ambapo nitaona muda umefika nitaondoka, lakini nitaendelea kukaa kushiriki ibada pamoja nanyi. Na kuhusu
Hapo simame tu hapo. Naomba tupokee salamu hizi kutoka kwa Mkristo mwenzetu na kiongozi wetu wa wilaya hii ya Momba kwa mazito mengi mengi, lakini yale matatu. Mheshimiwa DC, kabla hujatoka hapa, tupende kukushukuru. Kushukuru kwanza kwa kuchagua kuifanya ibada ya siku ya leo mahali hapa, lakini tukushukuru pia kwa ujumbe ule umeuleta kutoka serikali, lakini zaidi kwa hiki unachohitimisha nacho cha kuifanya kazi ya Mungu kwa njia ya sadaka ya kutuchangia kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi. Mungu akubariki sana. Lakini pili, tuchukue nafasi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kukukaribisha. Tunajua umeifanya hiyo kazi ya Mungu, lakini mbele yetu kama tulivyosema, tunayo harambee kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Lakini katika yale ya kiserikali unapokwenda kuketi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunamuinua sana Mungu. Tumeyatangaza matangazo hapa ya watu kwenda kujiandikisha, na tumetangaza matangazo ya vikopo, na tunaomba kila siku karibia kwenye kila ibada kwamba Mungu akasimamia uchaguzi. Japokuwa katika ile siku ambayo tumetangaza watu wengi wakasema sasa tunachagua, lakini mbona chaguzi zinakuwa kama watu wanapita bila kupigwa? Tukasema hapana, msiogope, Mungu yupo. Kwamba serikali yetu ni sikivu, nendeni mkajiandikishe. Tunaamini serikali yetu itasimamia uchaguzi vizuri. Kwa hiyo tunaomba Mungu akawape nafasi na neema pia ya kuwa mawakili wema, kwa sababu watu kuna namna kama walikata tamaa ya kujiandikisha, lakini tumewatia moyo wasiogope wakajiandikishe, kwa sababu tunajua kwa neema ya Mungu mtaenda kulisimamia hilo. Lakini zaidi kuwasaidia wale viongozi wa upinzani. 2019 wengi walikuwa hawajui kusoma na kuandika, walishindwa. Kwa hiyo kabla ya uchaguzi, walau elimu ikipita wasaidike, ili watu wapate kuchagua viongozi wanaojua kusoma na kuandika, wasije wakakosa sifa. Na hili la mikopo pia tunamshukuru Mungu, usharika huu watu wengi sana wameenda kwenye vikundi, ila kero kubwa na ombi lao kubwa walikuwa wanalia na masharti, walilipokea kwa moyo, wakasema ni kama masharti yamekuwa magumu kidogo, hakuna namna mnaweza kusaidia. Napata simu kila saa mimi. Kwa tunaomba pia ikiwako namna ambayo masharti yanaweza kulegezwa, tutamshukuru Mungu. Tunatamani kuona utajiri ndani ya kanisa. Utajiri wa kanisa ni utajiri wa wilaya, utajiri wa wilaya ni utajiri wa mkoa, utajiri wa mkoa ni utajiri wa taifa. Mungu awabariki sana katika kusimamia majukumu hayo mliopewa na Mungu kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu awabariki sana.